Na shirika la Nayan Seva lenye makao yake nchini India likishirikiana na wakfu wa Patni Brotherhood limejitolea kuwasaidia walemavu humu nchini kwa kutoa msaada wa huduma za afya bila malipo pamoja na viti vya magurudumu ili kuwawezesha walemavu kutekeleza majukumu yao ya kibiashara.
Hafla hii ilifanyika katika mtaa wa Parklands hapa jijini Nairobi. Msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna alisema kwamba ushirikiano uliopo kati ya Kenya na India utaimarisha biashara na kuleta manufaa zaidi kwa nchi hizi mbili.
I would like to thank the organizers for this event, for having first of all chosen Kenya for this event. This is a demonstration that Kenya has got very long-standing relationship with the organizing country and specifically India.
Shirika hilo pia liko mstari wa mbele kuinua vipaji miongoni mwa walemavu kwa lengo la kukuza talanta tofauti miongoni mwa vijana. Wanaoishi na ulemavu walifundishwa njia za kucheza sarakasi. Aidha, wadau wanapendekeza kuendelezwa kwa mpango huu hadi mashinani kwenye walemavu wanaokabiliwa na changamoto tele.
Ni mpango mzuri sana, ni vile imekaa sana. Shauri watu wengi, kuna watu kama 200 hapa walikuwa wakingoja kupimwa miguu ama mikono, na hiyo miguu zikipimwa leo zitakuja baada ya mwezi 3, mwezi wa Disemba, wakati wa World Disability Day ndio watapewa.
Viongozi waliohudhuria walifurahishwa sana na ukarimu wa raia wa India kuchagua Kenya kama nchi inayostahili uhisani wao na hafla ya kijamii kama hii. Nayoma Sampao, NTV.